Maandalizi mpaka sasa tunashukuru Mungu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na unaweza ukaona zimebakia siku chache tu, kwa maana leo tunapozungumza nafikiri mechi ni Ijumaa, kwa hiyo siku zimeisha, na maandalizi siku zote tunajiandaa kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo na huu mechi ambao tunakwenda kucheza ni knockout, kwamba ukipoteza basi tafsiri yake ni kwamba unakuwa umejitoa kwenye haya mashindano. Na sisi kama Tabora lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafika katika hatua nzuri, kwa maana ya robo final kusonga mbele, lakini pia kusonga mbele zaidi mpaka hatua ya final. Kwa maana msimu uliopita katika michuano hii tuliishia hatua ya robo final ambao tulitoa na Young Africans wakati tukitafuta kwenda hatua ya nusu final. Kwa hiyo tunaamini katika hili pia kwetu sisi itakuwa ni njema sana, na tuna imani kubwa tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu mchezo uko ndani ya uwezo wetu na ni michuano ambayo tunaijua kusema ukweli.
Mtakuwa na muda mchache mno wa maandalizi kuelekea kwenye mchezo ambao unazungumzwa kwa muda mrefu sana dhidi ya Young Africa. Vipi haitoathiri? Kwa sababu kuna wengi wanazungumza timu za aina ambayo ipo ya madaraja ya kati huwa wanachagua mashindano, watoke huku wapambanie huku. Nyinyi mnajiweka kwenye nafasi gani
Sisi Tabora nafikiri tutakuwa ni tofauti na milengo ya vilabu vingine, kwa maana sisi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwenye michuano ya CRDB Federation Cup, lakini pia kwenda kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Na kwa sasa hivi ambapo tunavyozungumza, Tabora tuko nafasi ya 5 tukiwa tunatofautiana wa alama 7 tu dhidi ya Singida Black Stars ambao wao ndio wako nafasi ya 4. Kwa hiyo nafikiri Tabora ni timu nyingine sana, ni timu ambayo ina perception tofauti na vilabu vingine. Kuna vilabu vingine vyenyewe vinacheza visishuke daraja, lakini ukiangalia Tabora, malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunamaliza nafasi 4 za juu. Hatupo kwa ajili ya kuongeza idadi ya timu ambazo zinazoshiriki ligi kuu, kwamba tuseme sasa Tabora si tuchezeni tu mpira, lakini inapokuja swala la kwenda kufika mbali zaidi kwetu iwe kipengele. Kusema ukweli, hicho kwetu hakipo, kwa sababu sisi kama Tabora nia yetu sisi ni kufika mbali zaidi. Hata kila siku watu wasikize stori za Simba na Yanga kwamba wao sio wameenda kushiriki kimataifa, sio wamefanya nini. Hapana. Na tunapopata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, tunahitaji pia tutoe somo zaidi. Kule sio picnic kwamba unaenda alafu unarudi. Hapana, unatakiwa uende na urudi hapa, aidha medali ama urudi na kombe.
kwa kikosi hiki Christina ambacho nakizungumzia cha Tabora, ama kikosi kipi?
Nazungumzia kikosi cha Tabora. Kwani mimi msemaji wa timu gani? Ama wewe umempigia nani hapa? Umempigia msemaji wa Simba au Azam au Yanga?
Wa Tabora United.
Sasa ukija kuniuliza kwamba kwa kikosi kipi, ndio hichi ambacho msemaji wake umempigia simu saa hizi asubuhi leo Jumapili.
Bwana, sawa. Kuna taarifa ambazo pia zinazungumzwa ama zipo, wengine wanazungumzia, wanasema kocha wenu ameenda kwenye mafunzo ama kuongeza elimu yake, lakini kuna taarifa ambazo zinazungumzwa pia kwamba mmempa mkono wa kwaheri na kuna Mzimbabwe tayari ametua, muda wowote atatambulishwa kwenye kikosi hicho. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani ama zina uongo kiasi gani?
Mimi nafikiri taarifa ambayo tulitoa klabu tulizungumza kabisa, na nafikiri hata EFM ilizungumza na watu na waandishi wa EFM Radio, lakini pia hata nilipokuja kwenye kipindi pia nilizungumza issue hiyo hiyo kwamba kocha Anicet Makiadi alikwenda kwa ajili ya refresh course nchini Kongo, na hiyo ni baada ya sisi Tabora kupewa barua na shirikisho la soka la nchini Kongo kwamba kuna kozi, hivyo tumpe nafasi kocha Anicet aende akashiriki kozi hiyo.
Ndio.
Na sisi kwetu, kwa sababu ni kocha ambaye tunamhitaji kwa muda mrefu, na refresh course ni kitu cha kawaida sana. Ni kama leo hii itokee bodi ya ligi labda au TFF wameleta kozi kwa ajili ya media officers, ina maana mimi Tabora sasa wanatakiwa kunizuia nisiende, hapana, wanatakiwa kuniruhusu na pia kunisapoti kama ambavyo wamekuwa wakinisapoti.
Hapana.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni jukumu la kumsapoti kocha Anicet kutoka hapa mpaka Kongo, lakini pia na contribution nyingine ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha kozi yake. Na jana amefanya mitihani yake, amemaliza. So far kinachofanyika sasa hivi ni utaratibu wa kumwandalia ticket ili aweze kurejea Tanzania, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yetu yakienda vizuri, mechi dhidi ya Kagera Sugar Atakuwa benchi katika mechi ya CRDB Bank Federation, lakini pia mechi dhidi ya Yanga atakuwa benchi pia. Kwa hiyo nafikiri hizo taarifa sio kwamba sisi hatuzioni, tunaziona na watu wanatunga sentensi ngumu sana, wanatunga sentensi za uongo, lakini sisi tumechagua kukaa kimya kwa sababu tunachokifanya sisi kama management tunakijua, na sisi tumechagua kukaa kimya kwa sababu hatutaki kutoka kwenye reli. Tuna mechi ngumu sana, mechi dhidi ya Young Africans tarehe 2, lakini pia tuna mechi ngumu sana, mechi dhidi ya Kagera Sugar tarehe 28. Kwa hiyo kwa sasa hivi tukianza kudili na propaganda za mitandaoni, you never know, labda wapinzani wetu wanaanzisha hizo propaganda, you never know. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kabisa kucheza ngoma ambayo haituhusu. As long as kwamba sisi kama klabu hatujatoa statement yoyote official kwamba kuna coach, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Mimi nafikiri hebu tu focus na mechi ya tarehe 28, lakini pia tu focus na mechi ya tarehe 2.
Hiyo ambayo umeizungumzia kwenye swala la propaganda, inawezekana ni kuhusiana na mchezo ambao unakuja dhidi ya Yanga kutoka kwenye mchezo dhidi ya Tabora, kwa sababu taarifa nyingi zimezuka kuanzia hapo, kwa sababu watu wanapiga hesabu mchezo unakuja dhidi ya Yanga na inajulikana matokeo ambayo mliyapata kwenye mechi iliyopita raundi ya kwanza, inaongeza uzito kiasi gani?
Mimi nafikiri watu tucheze tu mpira, tujiandae tu kwa ajili ya mechi, kwa sababu hizi propaganda za kusema kocha akafukuzwa, even though tuashumu kocha akafukuzwa, inaathiri nini? Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akatoa story lakini pasipo hata kujua, yaani kwamba tuashumu sasa ndio hivyo, ndio inaleta nini?
Ndio.
Yaani sasa itafanya Tabora asicheze mechi ya tarehe 2, au itafanya Tabora apoteze mechi, au itafanya kitu gani? Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima tuwe clear, lazima tuwe na critical thinker katika hivi vitu ambavyo vimekuwa. Imekuwa ni mjadala, by then hata sisi tunashangaa kwa nini imekuwa mjadala. Anset Sofa ni kocha wetu sisi wa Tabora, bado ana mkataba na Tabora United, unaelewa sijui, na ni bado ni kocha ambaye anahitajika sana katika timu yetu ya Tabora. Kwa hiyo sasa mtu anapokuja kutengeneza propaganda, sisi hatuwezi tukatoka kwenye reli, na badala yake tumeamua kufocus. Ndio maana umeona, mimi nafikiri kila mtu ananifahamu, huwaga ni mwepesi sana kufanya classification ya historia ambazo zinakuja, story za hivi za hivi. Ningeshaandika press release tayari, lakini nasema kwa nini tuandike press release na wakati tunachohitaji sisi kufanya sasa hivi tunahitaji tujiandae, tufanye maandalizi mazuri. By then tayari nishakuwa mkomavu kwenye mpira sasa hivi, niko mwaka wa 6 sasa hivi. Kwa hiyo nishakuwa mkomavu. Kwa hiyo vitu kama hivi kwa sasa hivi na huwa anajifanya kama vile sivioni. Yaani vitu vinatokea najifanya kama sivioni, lakini I know what I'm doing.
Na hii inawezekana Christina, sio kwa ubaya, sio ni wake up call, kwa sababu kocha anahusishwa sana na vilabu hivi vikubwa vya Kariakoo, vya Simba na Yanga, hasa rekodi yake kupoteza.
Wamchukue. Kama wana nguvu wamchukue. Kwani sisi tuna shida gani? Wao kama wana nguvu wamchukue, tuone kama wana nguvu za kumchukua. Mimi pia naweza nikahusishwa na timu fulani na timu fulani. Unajua issue sisi propaganda za namna hii nafikiri ni za kawaida. Unajua mwanzo ndio nilikuwa napataga shida sana lakini kwa sasa sioni kama napata shida. Kwa maana hizi ni propaganda ambazo zimekuwa enzi na enzi. Sasa hizi kuna mapropaganda kibao yanaendelea. Hatu tuna. Sasa mwisho wa siku ikitokea mme inakuwaje? Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tudili, tu focus na kitu ambacho in professional. Kwa hiyo kocha akihusishwa na Madrid, akihusishwa na Barcelona, akihusishwa na nani, yule ni kocha na ana uwezo mzuri, ameonyesha uwezo kwamba ninaweza. Kwa hiyo kuhusishwa na vitu vingine, hicho ni kitu cha kawaida sana. Kuhusishwa ni jambo la kwanza, kutimiza ni jambo lingine. Kwa hiyo hicho sisi kwetu sisi hakitupi shida, na badala yake tumesema kwamba tuna focus kwa ajili ya michezo ambayo ipo mbele yetu, kwa maana tarehe 28 pamoja na tarehe 2 mwezi wa 4.
Sawa, tumalizie na kwa sasa ligi ambapo ipo kwenye mapumziko. Tulikuwa tuna kamjadala kidogo siku za hivi karibuni. Vilabu vingi ambavyo vimeanza vizuri, nyinyi Tabora mkiwemo, mlikuwa mna momentum nzuri sana. Kusimama kwa ligi, kocha kutokuwepo kwa wakati fulani haitawaathiri kwenye kurejea kwa mzunguko wa pili, tena mnarudi dhidi ya timu kubwa, kwa maana mtaanzia kwenye gia ya juu.
Athari huwa inakuwepo kwa sababu unaweza ukaona kwamba tuna takriban kama wiki 3, tunaenda wiki ya 4, hatujawa na mechi yote ya kimashindano zaidi ya mechi ambazo tunacheza tu za mazoezi za za timu ndogo, timu za chini kabisa, unaelewa?
Mm.
Ndio maana tunahitaji kutumia mechi dhidi ya Kagera Sugar kama sehemu ya maandalizi sasa ya mechi yetu dhidi ya Yanga.
Mm.
Na nafikiri pia ratiba imekaa vizuri. Yaani imekaa vizuri kwa maana kwamba tunaanza na michuano hii ambayo sasa makocha wanaweza kuangalia katika mechi hii ambayo tumecheza dhidi ya Kagera kuna weakness gani ambayo tunapaswa kuifanyia kazi. Na pale tutakuwa tuna almost kama siku 4 kabla ya kwenda kwenye mchezo. Kwa hiyo utakuwa ni muda mzuri wa kuhakikisha kwamba tunarekebisha yale makosa na baada ya hapo tunaingia kwenye mechi muhimu ambayo tunahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo pia tunaipongeza bodi ya ligi kwa kuweza, kwa maana mechi yetu ya kwanza, mara ya kwanza ukiangalia kwenye ratiba ya bodi ya ligi mechi ilikuwa inachezwa tarehe 1 mwezi wa 4. Lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba za michuano ya CRDB Bank Federation, kwa maana Tabora tunacheza tarehe 28, Yanga anacheza tarehe 29. Kwa hiyo bodi ya ligi wakaona watu waongeze siku moja ili kuzipa timu nafasi kuweza kufanya maandalizi yake vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana na tunapaswa kuwapongeza zaidi bodi ya ligi kwa sababu wanafanya kazi, hawamuonei mtu. Wanafanya kazi kwa haki. Wanafanya kazi ya kuhakikisha kabisa kwamba inakuwa na vilabu bega kwa bega, karibu kwa karibu, doa to doa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa tunapaswa kujivunia uwepo wa mtendaji wetu mkuu, baba yetu Almas Kasongo pamoja na rais wetu wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha kabisa kwamba vilabu vinasonga mbele badala ya kurudi nyuma.
Sawa, wana Tabora wanakusikiliza saizi Mwagala, wape neno la matumaini.
Matumaini ya nini? Kwani wamekufa wale? Matumaini ya nini? Wamekufa au wamezimia?
Matumaini ya msimu wenu, mnaenda kucheza
Matumaini ya nini? Sisi tuna matumaini kibao.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Sisi ni watoto wa Chifu Mirambo na Chifu Isike. Sisi sio lasiboni. Sisi sio lasiboni sisi. Kwamba kudekadeka sijui sisi sio Tabora ni watoto wa machifu. Unaelewa?
Ndio.
Tabora United ni timu ya machifu, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunabeba zile liga za machifu wetu. Sisi sio malasiboni. Au malasiboni waache wakimbizane huko, walizane, wabizane, sio au malasiboni waache wafanye kazi zao na waache wajiendekeze na ulasiboni.
Mm. Na Mwagala unawafuatilia fuatilia unawaona, sio?
Naona tunaona hamna kitu hapa. Huu ni ulasiboni tu unaowasumbua. Hawana hoja za msingi, hawana kitu cha maana, ni ulasiboni tu ambao unawasumbua. Sasa sisi hatuhitaji kuwa lasiboni wa ligi kuu.
Mm.
Sisi tunahitaji kuwa machifu wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara.
Yeah.
Ndio maana tuko strong. Sisi huwezi kusikia tunalalamika sijui tumecheza saa 8, sijui tumecheza saa 10, sijui tumecheza siku ndogo, sijui nini.
Mm. Ikiwekwa imewekwa.
Sisi ndio tunataka tuwafundishe watu na vilabu vingine kwamba ukiwa kwenye ligi unajua kuongoza timu 16 ni kazi sana, sio mchezo.
Sio mchezo. Mm.
Unajua huwezi kumridhisha kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo watu waache ulasiboni, sawa?
Mm.
Watu waache nini? Waache ulasiboni. Kuweni strong. Alafu ukiangalia ni watoto wa kiume wote. Kuweni strong. Ulasiboni wekeni pembeni, tufanyeni kazi. Lazima tu appreciate mamlaka ambazo zinasimamia mpira wetu wa miguu, na ni lazima tuwaombee kila siku ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya njema ili waweze kutimiza majukumu yao zaidi na zaidi kila iitwayo leo.
Mm. Mimi nakushukuru sister.